Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
ASHTON Sifuna Wamalwa.
Titus Kananga.
Leo tunataka tusemesane, sisi huwa tunasemesana, pia sisi tunawahitaji, lakini tunasemesana mahali hapa.
Ehe. Haleluya.
Leo tunataka tusome ni Yeremia 1:10.
Kitabu ni cha Yeremia, mlango ni wa kwanza mstari ni wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya ufalme,
Angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya ufalme. Bwana akaambia Yeremia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Ehe.
Na kubomoa na kuharibu.
Soma, rudia vizuri kutoka pale nyuma.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu,
Ili kung'oa, kubomoa na kuharibu,
kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inakuja kutuweka wapi? Bwana akawa anaambia Yeremia, nimekuweka juu ya falme zote za giza, nimekuweka juu ya falme zote na mataifa, ili kupomoa, kuharibu na kuangamiza
Kuangamiza na kujenga na kung'oa.
na kung'oa,
Ili kujenga na kupanda.
ili uchenge na upande.
Ehe.
Chochote ambacho waling'oa kiroho juu ya maisha yako, kama ni ndoa, tunaichenga upya kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Katika jina la Yesu.
Na kama walikuwa wamechenga madhabahu juu yako, tunaanza kupomoa, tuchenge madhabahu upya kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Na kama walikuwa wamepanda pando lolote baya juu ya maisha yako, tunang'oa, tunapanda upya kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Tunaanza kung'oa hasira ambao walikuwa wameinua juu ya maisha yako, kuhangaika na kukataliwa.
Ehe.
Unapata watu wanakataliwa tu, kumbe walichengewa hizo roho za kukataliwa.
Kwa jina la Yesu.
Leo tunasipomoa, tunachenga upya roho za kukubalika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila sehemu ambayo utakanyaka ukakubalike kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ehe.
Hiyo ndoa yako kama walikuwa wamechenga chuki na vita, tunapomoa, tunaanza kujenga amani, kwa sababu Bwana ametupa nguvu na uwezo, ametupa mamlaka ya kwamba tupomoe, tuharibu, tuangamize, ili tukapande upya na tukachenge upya.
Haleluya. Haleluya.
Tunaanza kujenga amani kwa familia zetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama walikuwa wamepomoa amani, kama walikuwa wameinua roho za kisa wakachenga roho za kisa juu yetu, tunapomoa, tunaleta mwangaza kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Siku ya leo mchungaji, ni kama huu sasa ni shamba ambalo kuna vitu ambavyo tulikuwa tumevipanda, kama ni vyakula, kama ni nini tulikuwa tumepanda, lakini zikawa hazitoi mazao vizuri. Lakini siku ya leo tunataka tena kung'oa na kupanda. Haleluya. Hii wewe ni kama mbegu, wewe ambaye unamsikiliza, wewe ni mbegu, na situmai ya kwamba wewe utakuwa mbegu mbaya. Ukianza kupanda kitu unategemea kitu kitoke kizuri, na kama wewe ndio kitu chenyewe kibaya ambacho unataka kupanda tena hicho kibaya, hutang'oa kizuri, utang'oa kibaya. Siku ya leo nataka uanze kupanda. Panda maisha yako yawe vizuri, panda maisha ya watoto wako, panda ndoa yako ambayo itakuwa mzuri, itafaidi watu wengi. Haleluya. Siku ya leo nataka upande hiyo hasira, anza kung'oa hizo vitina, ng'oa hiyo maisha ngumu ngumu, anza kung'oa siku ya leo, na Bwana wa amani atakubariki. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kama tulipewa uwezo na nguvu na mamlaka ya kuharibu ili tutengeneze, tunaharibu roho zote za giza katika jina la Yesu.
Haleluya. Yeah. Haleluya. Haleluya.
Nataka tu wewe ambao umekutana na hii kupitia kwa hili andiko, tunaharibu chochote ambacho kilikuwa kimekufunga kwa maisha yako.
Yeah.
Tunaanza kuchenga upya kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Kuanzia sasa, yeyote ambaye ameng'ang'ana kupata ndoa, Bwana mwenyewe tunaharibu kupitia kwa jina lake. Chochote ambacho walikuwa wameinua juu yako ili usipate ndoa, kuanzia sasa ukapokee ndoa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ehe.
Ukapokee kazi ambayo walikuwa wameiharibu kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Tunapanda kazi ingine tena. Haleluya.
Haleluya.
Tunapanda upya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa amani akawabariki sana. Kwa majina ni ASHTON Sifuna Wamalwa.
Tito 2:11.
Haleluya.
Barikiwa sana.